Vijana, watu mliooa, nataka mjue kwamba Mungu anasema sio vema mtu kuwa peke yake. Yako maandiko mengi yanayoonyesha katika Mhubiri nasema walio wawili wakilala pamoja wanapata joto, mmoja akianguka atamwinua mwingine, kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Yote ni maandiko yanayoonyesha umuhimu wa kuwa wawili. Kwa kama kijana uko geto, Mungu anaona sio vizuri. Sasa kama muumbaji anasema sio vizuri, wewe ni nani? Kumetokea maogopesho mengi sana juu ya ndoa. Watu wanatishia, watu wanazungumza kwamba sijui nini. Mimi niwaambie, hatuoi kwa sababu tuna fedha, hatuoi kwa sababu tuna nyumba, tunaoa kwa sababu ni mpango wa Mungu tuoe. Ukilijua hilo, ndio maana utakuta maskini kabisa hata nyumba hana, amekata tu miti, ametengeneza kivuli, ameoa na anazaa. Kwa maskini ataoa, tajiri ataoa. Swala la maisha nitaishije, ni namna ambavyo natumia ufahamu wangu na akili kukabiliana na changamoto za maisha ili kuweza kushinda na kisha kuwa champion, kuwa na tajiri na mambo mbalimbali. Kila mtu anapenda kuwa tajiri. Hata hapa kila mmoja wetu anapenda kuwa tajiri. Matumizi yako ya akili ndiyo yatakayoamua utakuwa tajiri kama unavyotamani au utabaki pale pale. Sasa mimi sizungumzii masuala ya uchumi na mambo ya maisha, nazungumzia habari ya ndoa iliyojengwa katika neno la Mungu. Bwana asaidie sana.